Bi Kidawa. Ah, umejifanya wamelala. Bi Kidawa. We Bi Kidawa. Bi Kidawa!
Nani?
Wewe, mimi Bi Kachala.
Nini tena usiku?
Naomba unitolee huyo kijana nje kabla sijapageuza Sodoma na Gomora. Toba, Bi Kachala huyo. Amejuaje? Ko? Sasa amejuaje? Eti Sam, amejuaje kama mimi niko huku ndani na wewe?
Kwani kuna shida gani eti?
Shida ipo Sam, mimi namjua vizuri Bi Kachala. Ni mkorofi, mkwakwa, anapenda fujo sana. Na kama anajua kweli wewe upo humu ndani, hata kubali kuondoka hapo nje.
Hata asipoondoka is up to her, atajua yeye mwenyewe. As long as mimi sio mpenzi wangu, sio mwanamke wangu, sijui kwa nini unamuogopa. Yeye ana nini huyo Bi Kachala? Kwa sababu mimi sina mahusiano naye. She's not my wife. Sasa sijui unakiogopa kitu gani? Unamuogopa nini? Wewe nenda kamwambia aondoke. Hata kama mimi niko humu ndani yeye haimuhusu.
Sam, mimi nachanganikiwa sasa, sijui tu nifanyeje. Kwani amejuaje? Amejuaje Bi Kachala kwamba upo humu ndani jamani?
By the way, alipiga simu yako nikapokea. Nikamwambia mwenye simu yupo bafuni anaoga. Na hisi hicho ndio kimemleta hapo. Lakini sioni kama ni tatizo kwa sababu Bi Kachala mimi sio mtu wangu. She's not my wife. So hii sio fumanizi na wala hakuna shida. Unaweza kwenda kumsikiliza anataka nini, na kama ni issue ni mimi kwamba nipo humu ndani, halimuhusu. Halimuhusu hilo hata kidogo. Kwani wewe Bi Kachala ni nani wako? Bi Kachala si mwanaume wako, si mpenzi wako, au kuna mchezo mbaya huwa mnachezaga? Ana wivu.
No, hapana. Sijawahi kucheza michezo mibaya mimi. Lakini nahisi atajisikia vibaya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anakutaka, anakupenda kupitiliza. Kwa hiyo ataniona mimi kama snitch na mimi ndo mtu ambaye alinituma nije nikuambie kwamba anakupenda, nimtongozee.
It's not our problem. Sio shida zetu sasa. As long as mimi na wewe tunaelewana, tunapendana, si wenyewe, mimi nishakukubali wewe Bi Kidawa. Wala simuwazi Bi Kachala tena akilini mwangu. Sasa kama alikutuma sijui unitongozee, hiyo sio tatizo, sio sababu hiyo ya kwamba eti umuogope. Hebu nenda kaongee naye. Mwambie saizi ni usiku, watu wanataka kupumzika, aondoke.
We Bi Kidawa,
Nakuja.
we nitolee mbunye hiyo.
We nakuja bwana, subiri. Basi sawa, acha mimi nikaongee naye, lakini nilikuwa nakuomba ujifiche, hata ikitokea akitaka kuingia huko chumbani asikuone. Nakuomba Sam.
We usijali mama Bi Kidawa. We nenda kaongee na rafiki yako, wewe usiogope. Mimi sioni kama kuna haja ya kujificha.
Yaani angejua zile pesa ninazompa zimetoka kwa Bi Kachala.
Kidawa, wewe ni rafiki wa aina gani ambaye una idea za kimalaya malaya mimi sijawahi kuziona? Uliniambia vizuri kabisa, wewe ndio utakuwa daraja kati ya mimi na Sam, na pesa zangu na kutumia wewe ili umpe Sam. Leo hii Sam anapokea simu yako, ananiambia eti wewe umeenda kuoga. Sam huku nyumbani kwako usiku huu amefuata nini? Nakuuliza Kidawa, Sam usiku huu wa manane nyumbani kwako amefuata nini? Amekuja huku kwa ishu gani? Sasa nakuomba kabla sijaanzisha varangati hapo, umtoe huyo kijana nje. Nitolee Sam nje. Bi Kachala, I think you know how much I respect you. Unajua ni jinsi gani na kuheshimu kama dada yangu. Siwezi kukufanyia ujinga wa namna hiyo. Mimi najua wewe unampenda sana Sam. Siwezi kuwa na Sam mimi. Yaani nimchukue Sam kweli nije nilale naye huku? Na najua kabisa ni kiasi gani unawekeza kwa yule kijana. Siwezi kukufanyia hivyo. Wewe aliyepokea simu atakuwa ni mme wangu. Ni mme wangu huyo Ngunga, wala si Sam. Sasa mbona unanipiga Bi Kachala? Bi Kidawa, nitolee kibenteni changu ama la nikucholomole kizazi usiku huu huu.